Zote tumekuwa tukijitazama zaidi kupitia My Status ya WinWin Television, na kitu kizuri zaidi ni kudeal na ile mitikasi ya wanetu ambao wanafanya game la muziki. Lakini sio game la muziki tu, sisi tunaangalia industry imekaa vipi, si ndio? Tunapiga story na wana, lakini pia tunahakikisha kile ambacho tunakifanya siku zote kinakuwa fresh. Lakini pia kupitia My Status utapata chance na fursa adhimu kabisa ya kumfahamu vizuri mtu. Hii bwana imetupa fursa sisi pia kung'oka kutoka kule mjengoni penyewe. Tumetembea mpaka kipande fulani hivi ambapo leo tutakuja kupiga story na mwanetu ambaye ana deal na mitikasi ya kuandaa video, audio na ishka iza hapo. Mimi naitwa Clever, au sio? Tuendelee sasa tuweze kucheki kile ni kitu gani ambacho pia tumekuandalia kwa siku hii hapa ya leo. Mchongo wenu hapa Win-Win. Twenzetu mwanetu. Yo, kama tulivyokuambia tunapiga story na mwanetu leo kwa siku hii hapa ya leo. Kikubwa zaidi ndani ya My Status tunadili na wana, au sio? Tunafahamu pia background zao, mitikasi ambayo wanaifanya na maisha yanakaaga fresh kinauma noma, si ndio? Hawajawahi kukosea, haina noma. Oe, inakuwaje?
Kama kawa, kama kawaida.
Mishe zinaenda. Okay, leo tumepata nafasi ya kupiga story na wewe, lakini pia kwa faida ya mtu ambaye anakutazama saizi, at least kuweza kujitambulisha jina lako na ishka hizo.
Bwana, kwa majina bwana naitwa Baron, nadhani inatosha eti. Ya, naitwa Baron, kwa majina ya kisanii ni Baronea. Ya, Baronea.
Baronea, tofauti na kutengeneza ngoma, si ndio? Wewe unafanya mishe gani nyingine ndani ya sanaa?
Oh, ya, napiga gitaa na imba imba kidogo, lakini ya sio specific.
Nilikuwa nataka tuingie hapo.
Of course usikazie sana kwa sababu sijajibase sana kule yani kwenye kuimba, ila sana sana nagusa gusa midundo ya hivyo.
Maproducer wengi pamoja na madirector tumeona kwa kipindi hiki wamekuwa wanaanza kutengeneza ama kujiweka kwenye level fulani hivi ya kuwa na wasanii ama kutengeneza lebo zao. Kwa upande wako hii unaizungumzia vipi? Huku ni kuonekana kwamba game ama kuonekana kwamba issue nzima ya kuwa producer ama kuwa director hailipi fresh mpaka kuweza kumsimamia mtu.
Of course kuwa na lebo ni kitu ambacho kwanza kinakufanya wewe mwenyewe ujipush yani, si unajua? Kwa sababu akili za watu hazifanani. Kwa unaweza uka na kikundi cha watu, labda useme unaunga ka kikundi fulani, waga kuna chemistry na kwa mbovu kwa sababu akili hazifanani. Mtu anaweza kaja na ili mwisho wa siku issue ikawa sio. Yani inakuwa ni very hard to drive. Ila kama ukiwa peke yako ukafungua lebo yako inakuwa ni easy sana ku drive yani. Kwa sababu boss unakuwa boss of your own. Si unajua eh? Kwa nadhani ni yeah.
Mziki umebadilika kwa sasa, tunaona wasanii wetu saizi hata kwenye tuzo kubwa za dunia wanasogea, unaona majina yanasogea na issue kama hizo hapo. Unadhani ni gepu lipi ama ni sehemu gani ambapo Wakenya, tukirudi nyuma tunakumbuka miaka kadhaa Wakenya walikuwa wametupiga gap kinyama, lakini saizi ukitazama mziki wa Bongo uko sehemu fulani, uko kwenye level ambayo tunauita mziki. Baada ya Nigeria tunaweza tukaitamka Bongo ndo sehemu ambayo inafanya vizuri kwenye game. Hiyo kwenu nyinyi ambao mnaziandaa hizi kazi ni gap ambao ili gap mlowapiga Wakenya, unadhani walichemka wapi?
Kwa Bongo naweza nikasema kwamba sisi tuko creative yani. Japo kwa watu wengine wanatudisi wanasema kwamba hatuna muziki wa aina yetu, japo muziki wetu ni Bongo Flava pia. Lakini tunajaribu kugusa gusa ladha tofauti, ladha za nje, za Niger, za wapi, hata Kenya zenyewe ladha zao tunagusa. Kwa ile kubadilisha style ya uimbaji na style ya music inasaidia ku trap yani kila sehemu, yani kwamba Kenya atasikiliza tu. Ukipiga trap hapa Marekani watasikiliza tu.
Hivi ni kweli kwamba sisi hatuna ile, yani hatujasimama kabisa, sisi sehemu yetu ni sehemu fulani?
Tumesimama kama nilivyokuambia awali.
Unasema kwamba Bongo Flava ni sehemu ya mziki wa Nigeria.
Bongo Flava sio muziki wa Nigeria. Nimekwambia ni Bongo Flava ni muziki wetu, lakini tumejaribu kunasa ladha tofauti. Mi of course naweza nikasupport hiyo kitu kwa sababu the long as unanasa zile ladha za watu tofauti, maana yake unazidi kupata fan base inazidi kukua Tanzania. Ndio maana unakuta kina Diamonds wanaimba hadi dancehalls, wanaimba nini. Kwa hiyo wanabamba hadi Jamaica huko. Kama juzi tu hapa nimeona kaachia sijui ngoma na nani na Zuchu, imeshika mpaka Spanish huko. Kwa hiyo tunajaribu kunasanasa ladha tofauti za kimataifa. Yeah.
Yeah, kuna watu ambao wanakutazama saizi na mtu anataka kufahamu vizuri. Mwisho wa siku pia kupitia kazi ambazo unazifanya wewe ni kazi ambazo zinakutangaza. Wewe ni nani yani kwenye game la muziki, lakini pia tukiachana na game la muziki kidogo, historia yako tangu ulipotoka mpaka ulipofikia saizi kwenye mitikasi ambayo unaifanya.
Bwana, sijui niseme kwa ufupi kwa urefu. Yeah, of course, bwana, nimeanzia mbali kidogo. To be honest, nimeanzia mbali kidogo. Yaani nilianzia japo sijafika napoelekea, lakini nilianzia mbali kidogo kwa sababu kwa watu wanaonijua wanajua kabisa mimi nilianzia na kurekodia na kwenye PC, mic ya PC. Nikaja kurekodia na earphone. Kwa hiyo ni ujuzi tu niendelea kukusanya mpaka sasa hivi nashukuru Mungu kidogo nimepata vitu vidogo hivi ambavyo kidogo vinanipush mbele. Yeah, lakini nilianzia nyuma kidogo. Na wanachuo wanaosoma MUST wananielewa kwamba nilikuwa napiga ile kigeto geto tu. Yeah, napiga geto geto, tunapata ka weekend tuna formulate ka nyimbo pale tunapiga. Kwa hiyo ndo hivyo. Nimeanza nyuma nyuma kidogo, nimegain experience kwa brother zangu, au ma producer wengi. Kwa hivyo.
Kitu kikubwa sana ama sifa ambayo tunaiona kwa maproducer wengi, wanalalamikiwa zaidi, wanalalamikiwa na wasanii wa kike kwamba maproducer wengi bwana, mnatengeneza ngoma za watoto wa kike, lakini lazima mtoto wa kike aweze kuvua,
Hiyo mi sipo wise sana na hiyo kitu kwa sababu mimi sifanyagi. Kwa hiyo ni da, sijui.
lakini inafanyika hivi.
Yeah, of course sijajua kwa sababu muda mwingine mtoto wa kike naye si unajua. Kwa hiyo anaweza kama amekuja yeye mwenyewe tu anaweza kawa ni mtego pia. Alafu unajua watoto wa kiume. Lakini kuhusu hiyo mimi nadhani ni ile respect tu. Sidhani kama mwanamke akijiheshimu akaja studio yuko vizuri, hata kama akivaa nguo zao zile, lakini kuna the way unaongea na producer. Sio tunafika unamkuta producer anatengeneza beat, mwana ameshikashika si.
Kazi zao mnazitengeneza bure mzee.
Hamna kazi ya bure. Kazi ya bure hamna. Of course wapo ma producer wanatengeneza bure, ndio maana tuendelee. Lakini mtu kama uko serious na kazi unajua unachokifanya, sidhani kama kitu kinaweza katokea. Yeah.
Haina noma. Ndani ya My Status kwa siku hii hapa leo tunadiri na mwanetu mshikaji, kama unavyoitazama hii studio ya kwake mwenyewe, lakini pia ni mwamba ambaye anasimamia na kuhakikisha pia zile kazi za wana ambao yeye anazitengeneza ziweza kufika kule kwenye ubora ambao unatakiwa. Mwisho wa siku pia mziki wetu unaendelea kusogea mpaka pale ambapo tunauona, si ndio mwanetu? So fanya kama unaendelea kusubscribe, lakini pia kumbuka kumshtua mwamba pale unaposubscribe bwana, unaweza ukashare, si ndio? Maisha yanakaa fresh, lakini kila kitu kinakuwaga fresh pia kama zaidi unazama kwenye zile social network za kwetu. Check na sisi kama Instagram, drop comment za kwako winwinmedia_Africa. Maisha yako fresh kinoma noma. Mimi naendelea kupiga story na mwamba hapa hivi. Kitu kingine ambacho tunahitaji kufahamu kutoka kwako, tuangalie kwenye maisha ama kwenye game ile la muziki. Mpaka sasa kazi gani ambazo umezitengeneza ama ni kazi idadi ya kazi ngapi ambazo umeshazitengeneza mpaka sasa hizi?
Bwana, nikisema naanza kuhesabu kazi.
Yaani zile kazi fulani hivi unaona hii bwana ni kazi.
Yeah, kuna kazi, kusema kweli kuna kazi ambazo zipo zinapikwa, hazijaachiwa officially. Yeah, natengeneza tengeneza, nadhani zikiachiwa zitafanya vizuri tu. Yeah, ni kazi ambazo bado zipo studio. Kuna kazi zingine ndio hivyo, yani kuna watu wanajaribu kujaza EPs, albums, kwa hiyo ni kazi ambazo zipo na naamini zitafanya vizuri.
Hivi kuna mtu anakuja na kwa nia kabisa kutengeneza album.
Yeah, wapo watu wanakuja na hasira kweli. Kwa watu wanakuja wanataka kutengeneza album, watu wanataka kutengeneza EP, extended playlist. Pia na kazi za watu wakubwa zinakuja pia, yani watu wakae mkao tu, kuna kazi kubwa zinakuja.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Haina noma, umezunguka. Tukibakia kwenye album hapo, album inampa thamani gani msanii?
Album. Kwa mimi naona album ndo status ya msanii. Ndo icon, kwa sababu ukisema EP, say EP yani kama msanii ukitengeneza EP na msanii anatengeneza album ni watu wawili tofauti. Album hata ukifa kesho album yako itauza tu. Ila EP ni kitu ambacho mimi nadhani kipo kwa season, yani kinaweza mtu akasikiliza then ikaisha. Ila kwa album mpaka leo mtu anaweza kaitafuta album ya Tupac akainunua. Ila EP sijawahi kusikia mtu eti EP. Na ukicheki kwa wenzetu huko au watu wa nje au Marekani nini, wenyewe waga Wana respect sana album. Yeah. Kwa hiyo kule ukienda kama msanii unauliza umetengeneza album ngapi. That's the respect you get from those guys. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, mimi nadhani album ni kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana.
Zamani ulikuwa ukiwatazama watu kama kina P-Funk, kina Master J, walikuwa ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine washikaji hawaangalii maslahi. Wewe umekuja na mpunga wako kiasi gani, mwisho wa siku pale walikuwa wana deal na kipaji tu. Ndio maana pia tukiangalia mziki tangu umeanza kipindi kile, tukiangalia watu kama kina JD ambao walianza kurekodi kwenye studio za wanetu wale, si ndio? Ni watu ambao wanafanya vizuri mpaka sasa hizi. Lakini hapa katikati tunaona kwamba waliibuka pia maproducer ambao walikuwa wanatengeneza kazi, wamekuja na mshiko, mwisho wa siku mtu anaangalia mpunga tu. Hii kitu unaiweka vipi kwamba producer saizi mnaangalia mtu kaja na mfuko wake umekaa vipi, hamtazami vipaji?
Of course kwa mimi natazama vipaji. Yeah, kwa mimi naweza nikasema for myself, yale mimi natazama vipaji.
Mtu anaibuka hapa na mpunga wake wa kutosha.
Yeah, of course yani of course nafanya business, at the same time naangalia vipaji. Yeah, mimi mwenyewe na wasanii wangu ambao pia wako vizuri. Yeah. Lakini of course ukiangalia, yeah, sometimes you have to move on kwa sababu inabidi upate hela ili uishi, ili upate vifaa vipya, upate nini. Yeah. Hela, cha kuangalia hela ni muhimu. Yeah, out of kufanya ku make fun kunini, lakini hela ndo kila kitu I say. Yeah.
Wasanii tukizungumzia sanaa nzima lazima mnahusika maproducer vizuri. Mara nyingi sana mmekuwa mkihusika zaidi kipindi cha kampeni, mmekuwa mkitumiwa sana na wanasiasa, si ndio? Lakini mwisho wa siku wasanii wengi mmebezi upande fulani hivi pamoja na maproducer mmebezi kutengeneza kazi za wasanii fulani au za viongozi fulani kwa nguvu zaidi, ama wanawapushi zaidi. Kutoka kuniambia wasanii wengi wapo chama tawala.
Well, kwenye siasa sivyo. Lakini
Imetokea kazi mtu anakutana anataka mtengenezee utengenezi mzee.
ikitokea of course mimi najali mpunga.
Mwanasiasa anataka uzunguke naye.
Mimi najali mpunga ya kuzunguka naye, yeah, ndazunguka tu kama muda upo unapatikana, nazunguka tu. Yeah, so long as tunaendelea kuishi. Yeah, lakini kwenye siasa mimi sipo sana kwenye politics yani. Yeah, lakini ndio hivyo mimi naona, lakini siwezi nikasema moja kwa moja eti wasanii wote wapo kwenye chama tawala, hapana. Wapo wasanii kibao tu hadi A ngapi hiyo? ACT A ngapi? Pia wapo huko, kuna wapo Chadema wapo. Kwa yeah, hivyo.
Umezungumzia issue fulani kwamba ulianza katika point A lakini sasa hizi unajiona kwenye point ambao uko mbali zaidi. Ndani ya miaka mitatu unajiona wapi kwenye kazi yako? Lakini pia licha tu ya kazi, nafahamu pia ubora wa kazi ni pamoja na vile vitu ambavyo unavitumia, si ndio? Unajiona wapi ndani ya miaka mitatu mbele?
Bwana, naomba nisiku promise, ila najiona mbali sana. Yaani najiona mbali sana. Ndani ya miaka 3 najiona mbali, to be honest, najiona mbali. Sijui yani mwenyewe kuna kitu kinakujaga tu. Nasema ndani ya miaka 3 nitajiona mbali sana. Yeah, kwa sababu naona game linavyoenda, naona mziki kuna muda mwingine mziki haubadiliki, unabaki pale pale. Akija msanii anaimba mziki ule ule, huyu anaimba mziki. Ila nimejaribu kugusa kote, reggae ndagusa. Kwa hiyo najiona mbali sana kwa sababu yani ndo kama I'm on the start yani. Kwa hiyo nadhani mambo yatakuwa mazuri tu.
No, matukio mwishoni kabisa, tumetazama hivi karibuni Harmonize kazungumza kitu ambacho pia kimeweza kuamsha hisia kwa mashabiki, wadau, lakini pia hata kwa serikali yenyewe ambayo mwisho wa siku tunaitegemea kuweza kupromote vitu vyetu. Miaka ya nyuma kule tuliona maproducer kama kina Man Water ni watu ambao walipata tuzo, umeona vitu kama vile vilikuwa vinaonekana vile. Hivi karibuni pia hivyo vitu vikawa vimepotea. Ile kwa namna gani imeweza kuathiri kazi ya mziki kupotea kwa tuzo?
Sometimes inapunguza competition yani. Unajua kuna muda unajiona da huyu mwanao, japo ni mwanao kala tuzo mbele yako, afu na tuzo ni category moja. Alafu unakuta kachukua utamcongratulate, lakini bado kuna kale kajitu fulani kanakaa. Kwa hiyo issue naona imepoteza ile competition yani, competition. Kwa competition ndo maisha yenyewe. Kwa sababu mimi nikiona leo Laser kafanya hivi, kesho najaribu kumtop up yani, nifanye kitu kikubwa zaidi ya Laser. Kwa hiyo nadhani ni imepunguza competition ya ma.
Haina noma. Bwana, kula time saizi ya kuzungumza na wanetu hapa kwa chochote kile, serikali, lakini pia wadau na watu wote ambao wana support kazi zenu.
Yeah, of course, naweza kuambia Tujaribu kuupenda mziki wetu, tuwe wazalendo, tusijikute sana tunapenda sana mambo ya nje. Ya, tujaribu kupenda mziki wetu wa Kiafrika. Nadhani mziki wetu wa Kiafrika unakuja juu kuliko hata matrap wanaopiga piga. Japo sio kwamba sifanya, lakini tujaribu kuwa wazalendo, tupende Afro music. Afro music ni mziki mmoja unachezeka na ni mziki mzuri, una ladha nzuri. Kwa hiyo tujaribu tu kupenda mziki wetu. Ya, hivyo.
Haina noma bwana, big up za nguvu, fresh sana, asante kwa time yako, lakini pia wanetu, asante kwa time yenu kucheck na sisi ndani ya My Status. Leo tumedeal na mwanetu kutoka studio kwake kabisa. Tukiwa tunamaliza hivi, mimi nataka nikuache uweze kuiona pia mikono yake jinsi ambavyo anakuwa anafanya mambo yake, si ndio? Mimi naitwa Clever. Check na sisi kupitia Facebook pamoja na Instagram, lakini pia kumbuka kusubscribe YouTube channel ya kwetu. Big up za nguvu kwa mtu mzima director, au sio? Anaitwa Domingo. Time nyingine tunakutana ndani ya My Status.
Mimi nimeamua nimfanyie.